بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Kikao cha mwisho tulichokaa tulikuwa tumeanza babu ma jaa fi tatayuri, mlango ambao ametaja dalili katika Quran na Sunna za makamio makali kutokamana na kitendo cha at-tatayyur. Tukikumbushana kidogo maana ya at-tatayyur, ay at-tashaum, at-tashaum bishay'i al-mar'i au al-masmu' ni mtu kuitakidi ukorofi kwa kitu anachokiona au kukisikia. Kwa lugha ya kwetu mara nyingi utawasikia watu wakisema nuksi. Kwa mfano, aina ya ndege fulani akimuona mtu kabla ya safari yake akaitakidi kuwa huyu ndege kumuona ni sababu ya kupata balaa katika safari, au akamgutusha yule ndege kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahilia, akienda au akiruka upande wa kulia basi safari ni nzuri, akienda upande wa kushoto safari kama ile itavunjwa pale pale, aendelee mbele na ile safari. Na tatayur iko kwa namna mbili, ala nau'ain. النوع الأول من الشرك الأكبر. Hii tatayur yaweza kuwa shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Idha i'taqada أن المؤثر لإيجاد الشر هو نفس ما تطير به. Ikiwa kwa mfano ataitakidi ya kuwa kinachoathiri katika kuileta ile shari ni kile ambacho akiitakidi kuwa ndio ukorofi. Kwa mfano, nyama au ndege anaitwa kwa lugha ya Kiarabu albuma. Watu wengi wamfahamu kwa jina la baba watoto, na wana sababu ya kumuita hivyo, na wengine humuita bundi. Kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa ndege huyu akitua katika nyumba, basi katika nyumba kama ile patakufa mtu, Na hii itikadi ipo mpaka leo, na wapo wanaoitakidi katika Uislamu itikadi kama hii. Sasa akaitakidi mtu kuwa yule ndege mwenyewe anao uwezo wa kufanya kile anachokiogopea, basi hii hugeuka ikawa ni shirkun akbar. Fahadha qad ja'ala ma'a Allahi sharikan, huyo ameweka mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal mujida lilkhairi wa dhiddihi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye huifanya khairi ikawa au kinyume chake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lit-ta'iri wala ghayrihi ijadu shay'in, wala yule ndege wala chochote kile unachokiitakidi itikadi hakina uwezo wa kufanya chochote. Bali alladhi yamliku an-naf'a wad-dar huwa rabbul alamin duna ghayrihi, mwenye kumiliki manufaa na madhara ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote peke yake, wala sio yote mwingine. Kwa hii ni aina ya kwanza ya at-tatayyur. Bado tukumbushana, so tumerudi baada ya kipindi kiasi ili tujue tulikofika, twende mbele. النوع الثاني وهو مناف لكمال التوحيد. Aina ya pili yapunguza ule ukamilifu wa tauhidi ya Muislamu. Wadhalika idha i'taqada anna al-mu'athira huwa Allah wa anna an-nafi'a ad-dar huwa Allah. Na hii ni pale anapoitakidi kuwa anayeathiri na kuleta athar katika mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kunufaisha au kudhuru, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walakin yaqulu hadhihi alamat, lakini yasema kuwa hizi ni alama tu. Kwa hiyo mimi naitakidi hizi ni alama au ni sababu. Huku kuitakidi kwa alama ambazo sheria haikuweka kuwa ni alama ni shirkun asghar, sababu zile si sababu zinazokubalika kisheria. Tulifika kauli al-musannif rahimahullah, qala walahuma an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la adwa wala tiyara ويعجبني الفأل. قالوا وما الفأل؟ قال الكلمة الطيبة. La adwa. Tulizungumza huko nyuma katika hadithi iliyopita nini maana la adwa. Al-adwa ni kule kuambukiza, mujawazatul illati min sahibiha ila ghairihi, ni kule mtu kuwa ana illa fulani ikawa itaenea kutoka kwa yule mwenye illa kama ile kwenda kwa mwingine. Na hapa kinachokanushwa sio kuwa ili jambo la kuambukizana halipo, la, bimaana maradhi hayawezi kuona mtu fulani kisha ikawa ni sababu mwingine akapata maradhi kama yale. Sio hicho kinachokanushwa. Kinachokanushwa hapa ni i'tiqad ya ahlul jahiliya, itikadi ya watu wa jahiliya, Anna al-illata tasri bi tab'iha la biqadari Allah. Wao walikuwa wakisema kuwa yale maradhi au ile illa kwa binafsi yake ndiyo yatoka kwa mmoja enda kwa mwingine, wala sio kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ndilo linalokataliwa hapa, la adwa wala tiyara. Na tiyara tumeeleza ni kitu gani, kule mtu kuitakidi ukorofi kwa jambo analoliona au analolisikia. Wayujibuni alfa'lu, والفأل مهموز فيما يسر ويسوء. Neno alfa'l hutumika katika jambo ambalo lafurahisha au laudhi. Bikhilafi at-tiyara fala takunu illa fima yasur. Kinyume na at-tiyara, at-tiyaratu neno hili halitumiki isipokuwa kwa lile jambo ambalo halimfurahishi mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na masahaba, wamal fa'lu, hii fa'al ni kitu gani? Na hakuna tafsiri bora kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajibu na kusema al-kalimatu at-tayyiba, ni neno zuri. Kaan yaqula ar-rajulu au kaan yakuna ar-rajulu maridan fayasma'u man yaqulu ya salim fayu'ammilu al-bur'a min maradhihi. Ni kama kwa mfano mtu mgonjwa akamsikia mtu akizungumza akasema, ewe uliyesalimika. Kwa lile neno alilolisikia akatarajia kuwa huenda ikawa maradhi haya yangu yatafanya nini, yataniondokea. Kiufupi ni husnu dhanni billah, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine, mtu ni mgonjwa akatembelewa na mtu kwa mfano aitwa Salim, akawa na tafaul kwa kuwa nimetembelewa na mtu kama huyu, basi natarajia Allah subhanahu wa ta'ala huenda akanipa shifa. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhul Hudaybiyah alipokuja Suhail ibn Amr akasema, jaakum Suhail, Suhail huyo awajilia, kisha akazungumza sahula amrukum au kama qala, jambo lenu limekuwa sahali kwa kuwa amekuja nani? Suhail. Munasabatu dhikri alhadithi fi albab أن فيه بيان أن الفأل ليس من الطيرة المنهي عنها. Katika hii hadithi tubainishiwa kuwa alfa'lu neno zuri tena, fa'lu si katika tiyara ambayo imekatazwa, kwa sababu ndani yake kuna husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, awala أن الفأل ليس من الطيرة المنهي عنها. Hii ndio faida ya kwanza katika hadithi hii, kuwa fa'al haiingii katika at-tiyara ambayo imekatazwa, kuitakidi ukorofi. Kwa sababu hii ya kwanza ni kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na ya pili ni kuwa na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا تفسير الفأل. Pia katika hadithi hii tuona tafsir ya maana ya neno al-fa'l, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliulizwa na masahaba, wamal fa'lu? Qala alkalimatu at-tayyiba. Aliulizwa nini maana ya fa'l, akasema alkalimatu at-tayyiba, neno zuri. Thalithan, mashru'iyatu husn adh-dhann billah والنهي عن سوء الظن به. Jambo la kumdhania uzuri Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu kwa Muislamu kisheria, kama vile ni haramu na tumekatazwa kuwa na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala sema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Ukimdhania uzuri Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mazuri, na ukimdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala utapata kile ulichodhania kibaya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika Quran kisa cha mtume katika mitume wake, katika yale aliyowaambia watu wake, fama dhannukum birabbil alamin. Kila mmoja wetu ajiulize dhanna yake ni ipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimdhania mazuri Allah atakupa mazuri. Na wengi katika watu leo waishi na suu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, hata katika mambo yao ya kidunia. Utaona mara nyingi ana dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki watoto, kwa nini? Tapata tabu katika maisha. Shazaa watoto wawili tosha. Kwa nini? Kwa sababu akija watatu itakuwa tabu. Halafu ana dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama hii ni mingi sana ya watu kuwa na dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili jambo limekatazwa kisheria, haram. Na ndio nikataja mwanzo kuwa at-tafaul ni kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile at-tatayyur ni suu dhann kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والفرق بين الفأل والطيرة، tofauti iliyoko baina al-fa'lu na at-tiyara. Ya kwanza, al-fa'lu yakunu fima yasurru. Hii fa'l hutumika katika lile jambo ambalo lafurahisha, kinyume na at-tiyara. Sababu tiyara hutumika katika lile jambo ambalo lamuudhi mtu, halipendi. Thania, tofauti ya pili, alfa'lu fihi husnu dhannin billah. Fa'al ndani yake mna kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. والعبد مأمور أن يحسن الظن بالله, na mja ameamrishwa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alfa'lu ni kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume chake ni at-tiyara, nao ni kuwa na dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyotaja, hili jambo lipo na lilikuwepo, watu waitakidi itikadi mbalimbali katika masiku. Kwa mfano, na nafikiri itikadi iko mpaka leo, mpaka kwa wale wasomi wale wa kidunia waitakidi kuwa Jumatano ya mwisho ya mwezi basi ile ni siku ya ukorofi, Wednesday ya mwisho. Na hii ilikuwepo tangu wakati wa jahilia na mpaka leo kuna watu waitakidi hivyo. Au namba fulani, kwa hii namba mimi naitakidi kuwa nikiipata basi ni ukorofi. Kwaweza kuona hoteli kubwa kubwa, 5 star hotel, yani pale wanapokwenda ni wale watu na akili zao kama wanavyoitakidi wao. Wao waona kuwa wanakwenda pale ni watu na akili zao. Lakini namba 1, 2, kama ile 3 kwa mfano itakidi ni ukorofi, aruka 4, 5, vipi? Hapa wanaokuja ni wenye akili ama wenda wazimu? Hizi namba mbona hazifuatani hizi? Kumbe kuna itikadi fulani waitakidi katika nambari fulani kuwa ni ukorofi. Au miezi. Kwa mfano nilitaja mwezi wa Shawwal, watu wa jahilia walikuwa wakiitakidi kuwa kuoana katika mwezi wa Shawwal ni sababu ya ukorofi katika ndoa. Uislamu ulipokuja ikawa ni sunna watu kuoana katika mwezi wa Shawwal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Aisha radhiallahu anha katika mwezi wa Shawwal, na Aisha alikuwa akisema tuangalie ni nani aliyebahatika zaidi katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa nimeolewa katika mwezi wa Shawwal. Na wengine mwezi wa Safar. Tulizungumza hadithi kabla ya hadithi hii, wala safara, na hili lipo mpaka leo. Juzi tu katika mwezi wa Safar kulikuwa watu wakienezeana ujumbe wa ujua mwezi huu, mwezi huu ndio Ayub aliugua, si mpaka kafanyika nini. Mwezi huu Hassan na Hussein waliugua mpaka kutokea hivi, mpaka mtu tena uongo ngale, mpaka Mtume salama akamuuliza Jibril, kuna nini bwana? Akamwambia, kwani wewe hujui nini huu mwezi wa Safar? Subhanallah. Na miji khurafi imeketi kitumia na message tu. Wewe ukishakuwa khurafi basi utakubali kila upuzi katika kichwa chako, kichwa mchunga kama kabeji tu, kila ujinga utaingia katika kichwa chako. Wewe wakubali tu bila ushahidi wowote. Kitumia ujumbe, tuma kwa watu 10 ama utakufa wewe. Jamaa pale pale, wacha 10, atakutumia 100. Vile ninavyopenda dunia, aona nikituma 100 nitaongeza zaidi miaka. Yani sisi tuishi katika upumbavu wa namna hii. Kuna watu waishi katika itikadi za kijinga na kisafihi kama hizi. Ingawa akija mtu akimgutua na kumwambia kwa huu ni upuzi huu, hizi ni katika khurafat, usimama watu wakamfanyia uadui. Kwa nini? Kwa sababu akuerevusha. Sasa wewe umkasirikia mtu anayekuerevusha, utaitakidi vipi wewe jambo ambalo halina msingi la katika Quran wala katika sunna ya Mtume sallam, na ni jambo la ghaib, hakuna anayelijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu waitakidi itikadi hizi. Kwa usione kuwa eti wasoma at-tiyaratu shirkun, kwa sababu basi nani ataitakidi itikadi hizi? Wallahi wengi wengi. Na mimi nimeshtuka kama mwezi tu uliopita tulikuwa tukizungumza swala kama hili hapa hapa msikitini. Kuna wazee tumekaa tuzungumza, mmoja akasema, kwani mmakosa kuitakidi baba watoto ana matatizo akitoa dua? Mimi najua yule tulikuwa tukimuona sisi akitoa kwenye nyumba mtu yuafa tu, ndio sema hivi. Hivi kumbe wako wengi tu wanaoitakidi itikadi kama hizo, wengi sana. Na nyinyi mwajua, mtu ukipita asubuhi duka lake chafu, kuna nini? Ukifagia asubuhi utafukuza riski. Aletoa hiyo mvivu, alikuwa hataki kufagia, akatoa itikadi kama hiyo. Na wengine sijui ukipigwa na hivi utafanyika hivi, sijui ukifanyika hivi. Yani watu waishi na Tashaum na tatayur, mpaka yafikia wakati haya mambo yakiwapata watu huenda kwa waganga na wachawi wakatizamiwa. Mtu ateguka tu mguu wake, mimi nishafanyiwa mambo, wacha nikaangaliliwe, anteguka. At-tiyaratu la takunu illa fima yasu. Rabi'an, at-tiyaratu fiha su'u dhannin billah wal 'abdu manhiyun 'an su'i dhanni billah. At-tiyara ndani yake kuna kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, na mja amekatazwa kuwa na suu dhanni na Allah azza wa jalla, kwa sababu anaishi itikadi hii huwa daima amdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huenda jambo baya likampata. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardha, wataja ahlu siyar alipotaka kuwapiga vita Khawarij, walikuwepo watu wa itikadi kama hizi, wakaja wakamwambia huu mwezi, na kama sikukosea ilikuwa ni mwezi wa Safar, ni mwezi wa ukorofi, hakuna anayekwenda vitani isipokuwa enda kufanya nini? Kushindwa. Sasa wewe kwa mfano, ikiwa anayekwenda vitani washindwa, basi ufanye wale makhawarij ndio watashindwa mfano. Yaani tushindwa sisi tu, hao makhawarij kule wakija hawashindwi. Ama wao mwezi leo mwingine, sisi wetu mwingine. Ali bin Abi Talib maltafata ila hadha alkalam, akutizama maneno haya. Qala tawakkaltu ala Allah, mimi namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mwafahamu kile alichowafanya Khawarij, ikawa ni sababu ya kuangamiza Khawarij radhiyallahu anhu arda. Haya mambo yalikuwepo wakati wa jahiliya, na ikiwa watu hawataisoma tauhid basi yataendelea kuwepo na watu wataishi na dhiki. Kinyume na yule anayefahamu tauhid ataishi na utulivu wa moyo. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba limadha bima ashraku. Ikiingia shirk itaingia hofu katika moyo wako, kama vile tauhid, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kama vile watu wa tauhid wapata amani ndani ya nyoyo zao na utulivu, kinyume chake watu wa shirki hawapati utulivu katika nyoyo zao. Waonaje anayetembea kila anachokiona ana suu dhann na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hana raha katika maisha yake. Kila anachotaka kukifanya akiona alama katika hizi alama wanazoziitakidi kuanza ukorofi, basi azuilika lile jambo lake halifanyi. Kwa nini ulifanya? Nilivyotoka bwana nilikutana na kunguru, ama nilivyotoka tu mimi nikamwona mtu fulani nikajua huyu nuksi huyu, kwa kuwa ni fulani naona naye yule nuksi. Wako watu wanaoitakidi mambo kama hayo, wallahu almusta'an. Alafu dawa yake vitu vidogo sana. Kama kwa mfano live vituko, mtu akamzungumza mwenzake bila ya kusema masha Allah, ha? Allah ibarik, yule hivi na hivi. Kuna wazee wengine wakwambia shika nguo yake uume uzi. Mshasikia hii? Ngoja niwachekeshe kidogo, lakini ndio watu itakidi hivyo. Fulani asema yule hivi na hivi, Sema mashallah, jamaa. Mume mume. Mume nini ni ashika nguo yake kisha sasa siku moja bwana mmoja mume mume, kumbe mlaji marungi. Akimenye meno hayatoi ule uzi. We uma meno ya marungi yale. Avuta kama kibogoyo. Maana nishinda bwana. Eti akiuma ule uzi ndio itamzuia ile jicho la yule mtu. Huu pumbavu utaisha lini huu? Hii safa. Pengine labda uona natumia maneno mazito, la, maneno ya Quran haya. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah. Milla Ibrahim ni tauhid. Ukiwacha wajiingiza katika upumbavu. Safa. Illa man safiha nafsah. Sasa mwana mtu ameshika nguo ya mwenzake ati wamenya. Wamenya nini sasa? Fanya adhkar, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Wewe kupatwa na jicho sio kuona neema nyingi, ni kwa sababu ya udhaifu tuliokuwa nao katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni udhaifu tulionao. Adhkar as-sabah wal masaa mtu hana wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hupatwa na ain na hasad na mengineyo. Lakini kama nilivyotaja hizi itikadi zote zinatokana na nini? Na jahal. Ikiwa mtu hataki kuisoma tauhidi ampeleka katika sehemu kama hizo. Wallahu musta'an. Kwa tumeona tofauti nne zilizoko baina ya alfa'lu na at-tiyaratu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fiik.